Na leo kazi kubwa ilikuwa ni kutambulisha mradi wetu ambao unaenda kutekelezwa katika ngazi ya jamii kwenye hizo halmashauri. Na mradi wetu ukiangalia utofauti wake na miradi mingine ambayo tumekuwa tukifanya, kama unavyosema unaenda kuhusisha wababa, ni mradi ambao tunaona unaenda kuleta tija kubwa kwa sababu baba naye anaenda kuletwa mbele, tofauti na miradi mingi ambayo tunakuwa tunalenga zaidi wanawake, lakini sasa tunawaleta wababa wawe kipaumbele katika kuelewa masuala ya lishe za watoto wao na wamama, lishe katika ngazi ya familia, lakini pia malezi ya watoto katika ngazi ya familia, kwa sababu mara nyingi tunaona wamama ndio wanaachiwa mzigo, lakini kupitia mradi huu tunaenda kuwahusisha, kuwaweka wanaume kama sehemu ya kipaumbele, kuwapa elimu, ujuzi na maarifa, namna ya kusimamia lishe ngazi ya familia zao, namna ya kuendesha malezi ya watoto wao. Na hivyo tunaamini pia kupitia mahusiano ambayo tutayajenga kati ya baba na mama, pia hata masuala ya ukatili dhidi ya wanawake, dhidi ya watoto katika ngazi ya familia yatakuwa yanapungua polepole. Na hivyo tunaweza tukajikuta tuna familia ambazo ni nzuri kama kauli mbiu yetu inavyosema, familia salama, jamii salama. Na hivyo kujikuta katika jamii ambazo tunafanya kazi tunapata pia maendeleo na ustawi mzuri.
Mradi utawafikia watu takriban 300,000 kwa ndani ya mikoa minne ya Tanzania ambayo ni Mara, Mwanza na Geita na Dodoma. Baadhi ya issues ambazo zinahusika na ukatili dhidi ya watoto, lakini pia wasichana na kina mama. Lakini pia tuna issues kuhusu masuala ya lishe, lakini pia na malezi na makuzi ya watoto kwa ujumla. Nadhani imekuwa ni dhana ambayo imekuwa ikiongelewa sana na serikali kuhusu swala la malezi watoto, jinsi ya ukuaji. Tunahitaji Watanzania wawe Watanzania wa aina gani, waweze kuwa Watanzania bora, na ili tuweze kupata Watanzania bora wa baadaye inatakiwa uanze tangia wakiwa watoto, na ndio maana mradi huu unafanya kazi na watoto wadogo ili kuhakikisha kwamba baba na mama wanaweza kuwalea watoto wao kwenye dhana na mazingira ya Kitanzania, lakini pia kwa kufuata misingi ambayo itawasaidia watoto kuwa na kukua katika nyanja zote, katika nyanja za lishe, katika nyanja za ukuaji, katika nyanja za ujifunzaji. Lakini pia kwa hilo tumeona kwamba masuala ya ukatili yanasababisha pia hivyo vitu visiweze kufikiwa, masuala ya lishe, masuala ya ukuaji. Mtoto akiwa anafanyiwa ukatili sio rahisi kufanya vizuri katika ukuaji wake, hata katika masomo yake hapo baadaye anaweza kuwa ameathirika. Kwa hiyo ndio maana hiyo component iko pia kwenye mradi kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na anastawi kama inavyostahili.
Kwa mkoa wetu wa Mwanza bado tuna changamoto katika masuala ya lishe na bado tunaendelea na mikakati ikiwepo ushirikiana na wadau kuhakikisha tunaboresha hali ya lishe, kushirikisha wababa ambao ndo waamuzi wakubwa katika familia. Yeye ndo mara nyingi anatoa fedha na kuwezesha familia iweze kupata aina gani ya mlo. Kwa kuwashirikisha wababa pamoja na mama katika masuala mbalimbali ya lishe, makuzi na malezi na maendeleo ya awali ya mtoto itaweza kusaidia sana kuimarisha afya zao, kuleta maendeleo katika taifa na afya njema. Kama mnavyojua, resource yoyote au rasilimali kubwa ya nchi na maendeleo ya taifa ni watu na watu wenye afya bora. Kama ambavyo wamesema, katika mradi huu utahusisha sana wahudumu wa afya ngazi ya jamii, na tunajua wale wanatoka na wanakaa moja kwa moja na jamii, na sio kwamba vile vyakula ni gharama au havipatikani, ni vyakula ambavyo vinapatikana katika maeneo yao ya kila siku. Ni jinsi gani ya kuweza kuvichanganya kupata ule mlo kamili unaohusisha makundi yote sita. Kwa wale wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanaaminika katika ile husika na wanatoka katika maeneo husika, ndio watakaohusika, watawezeshwa, watajengewa uwezo na wataalamu, lakini pia kuna wataalamu ngazi ya halmashauri na wao ndio watekelezaji wakubwa ngazi ya jamii. Na hiyo itasaidia hata baadaye wadau wanapokuwa wapo, miradi hii kuweza kuendelea kwa sababu ni sehemu ya jamii na ushirikishwaji mkubwa ni jamii. Tunaendelea kuhamasisha viongozi mbalimbali, lakini jamii kwa ujumla kuhakikisha tunaacha vitendo hivi vya ukatili, kuhakikisha jamii inastawi vizuri kwa maana ya kwamba kupata lishe, na tunajua lishe ni sehemu ya kuwakinga. Tusisubirie mtu augue, kwa sababu mtu akipata lishe nzuri afya yake inakuwa vizuri na anajikinga na magonjwa mbalimbali, na hiyo inaweza kusaidia kwa maendeleo binafsi, lakini hata kaya na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza na kutoa elimu na kuhakikisha wale ambao wanafanya vitendo hivyo sheria inachukua mkondo wake kuhakikisha wanachukuliwa hatua stahiki.
Tumekuwa tukiona miradi yetu mingi Tukielekeza nguvu zaidi kutoa elimu kwa wanawake, na pengine tumekuwa tukimwacha mwanaume au baba nyuma. Lakini mradi huu una lengo la kwanza kinara kuwa baba kupata elimu kuhusiana na masuala ya lishe kwa watoto, especially miaka 2 kurudi mpaka siku moja, kujua umuhimu wa unyonyeshaji maziwa ya mama kwa mtoto, lakini lishe halisi kwa familia, lakini masuala pia malezi na makuzi na malezi yenye mwitikio kwa mtoto na kupinga ukatili. Tunafahamu masuala mengi ya ukatili yamekuwa yakiripotiwa yakitokea ndani ya familia, na pengine baba kuona hahusiki kwa sababu anaona mlezi ni mama. Lakini kupitia mradi huu tunategemea ama tunatarajia kuona mabadiliko ya malezi na maendeleo kwa watoto na familia nzima kupitia baba.
Swala la lishe ni swala la muhimu sana kwa watoto, na hasa inapofika kwenye level ya familia, basi kila mwanamume katika familia, yani kila baba, kila mlezi wa kiume ahakikishe kwamba mtoto wake anapata lishe inayostahili ili kuepuka mambo mengine mengi ambayo yataletwa na ukosefu wa lishe kama magonjwa na wakati mwingine hata vifo. Kwa hiyo jukumu hili ni jukumu la muhimu sana kwa wanaume. Kwa hiyo wanaume wa halmashauri ya manispaa Ilemela, mradi huu utakapofika kwetu, hakikisheni kwamba mnashiriki kikamilifu katika mradi huu na kuhakikisha kwamba mnajifunza vema ili watoto wale ambao sisi tunawalea kama akina baba walezi, basi wawe na afya njema na afya bora kwa maendeleo yao na maendeleo ya taifa.